Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV tuweze kufahamu tatizo ambalo huwakumba watoto wengi la unyonyaji wa vidole, lakini pia kwa wengine huwa ni endelevu hadi wanapokuwa watu wazima, basi unakuta wakinyonya vidole katika nyakati tofauti tofauti. Lakini pia zipo asili, lakini pia ziko tabia, lakini pia na utu ambao huambatana watu ambao wananyonya sana vidole. Lakini pia kuna madhara ya kisayansi, lakini pia kuna utafiti wa kisayansi ambao unaonyesha swala hili linatokana na nini ama ni kwa sababu gani. Kulingana na tafiti za kisayansi inaonyesha kwamba tatizo hili takribani watoto wanaozaliwa wengi huwa wanapenda sana kunyonya vidole, hasa watoto wadogo wadogo au tunasema watoto wachanga. Lakini pia kuna baadhi ya asilimia katika watoto 10, basi mtoto mmoja kati ya wanaozaliwa ama tunasema wale watoto ambao wametoka kuzaliwa, basi huwa wananyonya vidole pale ambapo wanakuwa wakiwa wametulia. Inaweza ikawa ni katika hali ya kulala ama katika hali ya kuweza kutulia. Na hii kisayansi inaaminika ya kwamba ni wakati ambao mtoto ama mtu huyu ambaye anakuwa akinyonya vidole anakuwa ni katika hali ya kuweza kujituliza ama tunasema kupunguza msongo wa mawazo, stress, pamoja na ile hali ya upweke. Pindi ambapo atajihisi ya kwamba ana msongo wa mawazo ama ile hali ya upweke, basi tendo hili hufanyika katika hali isiyo ya hiari, yani tunasema ni tendo ambalo mtu anajikuta tu amelifanya pindi ambapo anapitia katika hali fulani. Mara nyingi wakiwa katika hali ya stress, ili kuweza kushusha stress zao, basi mara nyingi hujikuta wakinyonya vidole ama kuweka vidole mdomoni na kuanza kuvinyonya na midomo yao. Kisayansi pia imethibitika ya kwamba yapo madhara kadhaa ambayo yanatokana na unyonyaji wa vidole, kubwa zaidi ikiwa ni katika hali ya mpangilio wa meno. Unakuta kunakuwa na utata kidogo katika masuala ya uotaji wa meno, hasa mtoto anapokuwa mdogo bado meno yake hayajaweza kujitokeza, ni kwamba inaathiri ule mpangilio wa meno katika midomo yake. Ingawa wazazi wengi sana wamekuwa hawapendi tabia ya mtoto ambaye ananyonya vidole, lakini kiuhalisia inaweza isiwe na madhara moja kwa moja, kwa sababu pia mtoto kama mtoto hana namna nyingine ya kuweza kupunguza msongo wa mawazo au ile hali ya upweke. Kwa hiyo inabidi afanye hivyo ili ajiweke sawa ama ajitulize mwenyewe. Lakini pia moja kati ya madhara mengine ambayo imebainika ni kwamba uvungu wa mdomo unakuwa mrefu ama tunasema unazidi kuingia kwa ndani, lakini pia wakati huo huo unakuwa katika hali ya hisia kubwa sana. Yani inafikia hadi hatua ya kwamba huyu mtoto ama wakati ambao anaendelea kunyonya vidole akikutana na chakula ama kitu cha aina fulani cha tofauti ambacho kikawa kina asili ya tindikali kidogo, ni kwamba atakuwa akiumia katika eneo hilo la uvungu ambao utakuwa katika mdomo, hasa hasa ile taya ya juu, kunakuwa na uvungu ambao huwa unajitengeneza pale, unakuwa ni mkubwa kama anakuwa akinyonya vidole sana mara kwa mara, jambo ambalo pia linaweza likawa linampelekea wakati mwingine kuweza kuugua sana hali ya koo kuwasha, ama tunasema ile hali ya mazingira ya mfumo wa hewa hasa maeneo ya puani kuweza kumuwasha zaidi, kwa sababu mdomo wa juu hasa kwa ndani huku kuna ukaribu mkubwa sana na maeneo ya pua. Kwa hiyo kunakuwa na hali ya hisia kali ambayo pindi ambapo utatokea utofauti, basi moja kwa moja anaweza akapata hali hiyo ya kuwashwa hasa ndani ya mfumo wa hewa katika eneo la pua. Lakini pia moja kati ya madhara mengine ni kwamba inasababisha hali ya huyu mtoto kuchelewa kuongea ama tunasema kuwa na tatizo la uongeaji. Pindi ambapo atazoea kunyonya vidole sana kwa muda mrefu, hata uongeaji inakuwa ni mgumu, kwa sababu muda mwingi anakuwa ametulia ama tunasema muda mwingi kazi yake inakuwa ni kunyonya kidole. Kwa hiyo hafanyi yale mazoezi ya kuongea mara kwa mara. Lakini pia inategemea, kuna mwingine anaweza akaongea vizuri lakini akachelewa ama tunasema akawahi, lakini katika hali ya kutamka maneno ambayo yanaweza yasieleweke vizuri. Kwa hiyo kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea katika mfumo wa uongeaji kwa mtoto huyu ambaye anakuwa akinyonya vidole, kwa sababu ulimi wake utakuwa ni mzito. Lakini licha ya ulimi kuwa mzito, kwa sababu anakuwa hafanyi mazoezi mara kwa mara ya kuongea, ni kwamba hii pia inaweza ikamchelewesha yeye kuweza kuongea.
Na sababu nyinginezo zinaweza zikajitokeza zinazoambatana na uongeaji, au akawa anatamka maneno ambayo yanakuwa hayasikiki vizuri ama hayaeleweki vizuri. Lakini pia moja kati ya madhara mengine ambayo anaweza akayapata huyu mtoto ambaye anakuwa akinyonya vidole ni kwamba moja kati ya vidole ambavyo anapenda kuvinyonya sana, inaweza ikawa ni kidole gumba ama ni kidole fulani ambacho anapenda kukinyonya sana, ni kwamba kile kidole kinakuwa na wembamba, lakini pia kinaweza kikawa kirefu sana ama kikawa chembamba sana kuliko vidole vingine, yani kikawa na utofauti kwa sababu anakuwa amekinyonya kwa muda mrefu. Lakini pia inatokea kuna wengine wanapata vidonda kwa sababu ya kunyonya vidole kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta kidole hicho kinaathirika na kuwa na kidonda kwa sababu bado anakuwa anatumia nguvu katika hali ya kukinyonya, lakini pia anatengeneza hali ya msuguano kati ya kidole, ulimi, lakini pia na taya, kitu ambacho kitatengeneza mazingira ya vitundu vidogo ambavyo vinapatikana katika ngozi kuweza kutanuka, lakini pia muda mwingine kuweza kusababisha kutokea kwa kidonda ambacho kinaweza kikasambaa katika eneo ambalo anapenda kulinyonya kwa muda mrefu. Lakini kubwa zaidi katika hali ya kisayansi ni kwamba huyu mtoto hicho kidole ambacho anapenda kukinyonya kinaweza kikarefuka sana, kikawa na umbo jembamba ambalo likawa na utofauti na vidole vingine. Lakini pia kuna madhara kama vile kupata baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza yakashambulia mfumo wa taya ama tunasema mfumo ule wa fizi kwa ndani, na magonjwa haya yanaweza kaambatana kwa sababu muda mwingi unakuta anakuwa hajaosha mikono yake vizuri, basi moja kwa moja akaweza kuingiza kidole ambacho pia kimebeba bakteria. Lakini licha ya hivyo bakteria hawa wakaanza kushambulia mfumo wa mdomo, lakini licha ya hivyo pia wakaweza kuingia katika mfumo wa chakula moja kwa moja wakamletea madhara. Kwa hiyo inatakiwa kuhakikisha usafi wa mtoto ambaye anapenda sana kunyonya vidole, basi muda wote anakuwa ni msafi. Lakini hii ni tabia ambayo kwa watoto wengi asilimia kubwa huwa nayo, lakini wanapofikia kati ya umri wa miaka 4, 5, 6 hivi, basi hii tabia huwa inaishia hapo. Lakini kama itakuwa ni endelevu ya hapo, basi utambue ya kwamba tayari hii inakuwa ni kama asili yake tayari, yani ameshazoea, ni kitu ambacho atashindwa kuweza kujizuia ikishazidi kati ya umri huo. Lakini kuna wengine wanaweza asinyonye hivyo kwa muda mrefu akakaa tu, lakini pindi ambapo akapatwa na ishu fulani inaweza ikaambatana na msongo wa mawazo, akaja akarudia kunyonya. Pengine wengine pia tunaweza kuwaona hata maofisini wanafanya kitu cha namna hiyo, kinakuwa kinashangaza. Pengine inaweza ikawa hata ni bosi wako amefanya kitu cha namna hiyo, sijajua unaweza ukamchukulia namna gani. Kwa hiyo ni ishu ambayo pia inaambatana na mazingira hayo ya mazoea, ama tunasema asili ya mtu. Anajikuta akinyonya vidole hata mbele ya mpenzi wake, ama wakati mwingine inaweza ikawa hata katika mazingira yale ya ofisini, amepatwa jambo fulani ama ana msongo wa mawazo. Muda mwingine pia mwingine inakuwa ni tabia yake, anapenda sana kunyonya vidole. Ingawa ndo hivyo, kwa mtu ambaye anakuwa labda ameolewa au ameoa, hii tabia basi mara nyingi huwa inafanya mtu ambaye anaishi naye ama yuko naye kuanza kuhisi ya kwamba huyu mtu bado ana mazingira yale ya kitoto, lakini muda mwingine inaambatana na tabia ya mtu ama asili ya mtu. Sawa sawa, tuweze kuangalia mazingira yale ya asili, tabia pamoja na utu wa mtu pindi ambapo anakuwa na asili hii ya kunyonya vidole mara kwa mara, hasa wale ambao wanakuwa hadi katika hali ya mazingira ya utu uzima wananyonya vidole, au kuanzia miaka 7 kwenda juu wanakuwa bado wakinyonya vidole. Mara nyingi wanakuwa ni watu ambao kwanza wana hasira sana, hii ni moja kati ya asili yao, lakini pia wanakuwa ni watu ambao wanakuwa na mazingira ya upweke sana, pia wanaumia sana pindi ambapo wanafanyiwa kitu ambacho kinakuwa ni kinyume na wao. Kwa hiyo inaweza ikawa hata ni swala dogo la maongezi tu, pindi ambapo utakwenda kinyume nao, basi moja kwa moja wanakuwa ni watu wenye kubadilika, ama tunasema wanakuwa na hasira sana. Lakini pia wanakuwa ni wepesi wa kulia, ama tunasema ni waliajiliaji mno, na usumbufu mwingine ambao unaambatana na mazingira yale ya kupenda kunyonya sana pindi ambapo wanakuwa ni wadogo, ama tunasema wachanga. Unakuta anapenda penda sana kunyonya nyonya, yani mama yake akinanili akiwa karibu naye muda mwingi anapenda kunyonya. Lakini pia hii inamsaidia pia mtoto wakati mwingine, hata kama mzazi yuko mbali na mtoto Ili kuweza kujiridhisha yeye mwenyewe ya kwamba hayuko mbali na chuchu, basi ananyonya vidole vyake. Lakini hii sio nzuri sana kwa mtoto kiafya, kwa sababu inahatarisha pia mazingira ya mfumo wake wa mwili katika hali ya ukuaji. Lakini pia kati ya asili nyingine ni kwamba wanakuwa wanapenda sana mazingira yale ya miziki, ama tunasema wanapenda sana burudani, ingawa hii haijalishi ni kwa wengi ama tunasema ni kwa asilimia kubwa, lakini unakuta asilimia hii basi kizazi hichi cha unyonyaji wa vidole basi kuanzia utoto unakuta mazingira hayo wanapenda sana. Pengine anaweza akawa na kipaji ambacho kimeambatana na mazingira hayo ya kupenda mziki, lakini pia na mazingira mengine mengine ambayo yataambatana na vipaji tofauti. Pia wanakuwa na asili ya kuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu, lakini pia upole na mazingira yale ya kuwa wapweke. Kwa hiyo ni moja kati ya asili zao ambazo zinaambatana na hao watu ambao wanapenda sana kunyonya vidole, lakini pia ni watu ambao mudi zao huwa zinabadilika kulingana na mazingira. Akiwa kwenye mazingira fulani unakuta na mudi fulani. Kwa hiyo ni asili ambayo huambatana pia na watu ambao wanapenda kunyonya vidole, hasa pindi ambapo wanakuwa katika mazingira ya ukuaji hadi pale wengine inapokuwa ni tabia yao endelevu katika mazingira yale ya utu uzima. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni DMENDTV, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika funzo lingine pindi ambapo Mungu atatupa nafasi nyingine na wakati mwingine. Niseme asante na bye bye.